Anayetutegea sikio, kwanza kabisa asipende kutoka kijasho chembamba.
Ah, ah.
Kwa hiyo asipende kutoka kijasho chembamba, atakuja kufa. Kwa hiyo afanye mazoezi tu, atoke jasho nene, jasho zito. Yeah.
Hebu msalimie msikilizaji.
Nashukuru kwa hilo bubujiko ambalo Given amelipata kwa sababu limekuja na vitu vingi sana vizito.
Eh. Ehe.
Bana.
Mm.
Yes bana, msikilizaji wa Mtawala Radio Online, karibu tena kwenye show yako pendwa ya Wisdom Corner. This is Gabu 1906 Mr International. Niko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho una expect kukipata. So yeah, ndo tunaanza.
Oh yeah.
Kwa hiyo make sure uko pamoja na sisi mpaka pale tutakapomaliza mishale ya saa 3 kamili za usiku.
E bana, mimi ni wakaribishe wote pia ambao wanaitegea sikio Mtawala Radio hivi sasa, lakini bana, hiki ambacho nataka tukuambie msikilizaji ambaye unatusikiliza hivi sasa sio gubu wala sio hasira za maisha, bali tunastaarabishana na kukumbushana tu, na naomba sasa, kama uko kwenye eneo la kustaarabika, staarabika kwa namna hii. Wo, leo tunazungumza na watoto wa kike, mabinti wale wanaopendwa na Mungu, tunasema na nyie.
Yeah. Aha. Aha. Mabinti. Aha. Wamepewa nafasi, wakapewa urembo wa asili, wakapewa uzuri wa asili kabisa na Mwenyezi Mungu, alafu wanataka kufanya vitu ndivyo sivyo.
Noma. Eh. Mm. Mm. Ndivyo sivyo.
Wewe unataka kufanya, unatupindua pindua.
E bana, sisi tunakuambia noma sana. Sasa sisi tunakuambia kitu kimoja cha msingi sana, mapenzi au mahusiano sio ajira.
Mhm. Yeah, ndio kabisa.
Eh, na ndio tumekuambia hivyo kwamba mahusiano sio ajira.
Yeah.
Tafuta kazi ya kufanya dada.
Yes.
Mm.
Iko hivi, kuna watu wanageuza mapenzi kuyafanya kama ajira.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe uko pale kwa ajili ya kupata maslahi.
Mm. Mm.
Alafu there's this story ya girlfriend allowance.
Mm.
Ushakuisikia?
Eh?
Girlfriend allowance.
Inaisikia sikiaga.
Eti watu wameshajiwekea tayari kuna allowance wanapewa. Yaani usipompa unaonekana hautendi haki.
Eh, kumbe inawastahili.
Kwa nyie jamani, mapenzi sio ajira jamani, sio ajira, mtakuja mtuue.
Mm.
Jamani, unapatana na kama mtu kanakwambia mimi kwa mwezi lazima uniachie shilingi 500,000. Wewe.
Sio ajira.